Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa taala ametuamrisha watendea ihsani wazazi wawili. Watendea ihsani wazazi wawili ni jambo la wajib kwa mu'min. Wazazi wawili kwa maana ya baba na mama, lakini pia kiacha baba na mama na wanaosimama nafasi ya baba na mama. Ikiwa baba na mama hawapo, hata kama wapo, hawa nao wana nafasi yao, kinyume na watu tulivyozoea kwamba babu, bibi hawa ni watu ambao wa daraja ya mwisho, watu wa kuwachezea, watu wa kuwacheka, watu wa kuwafanyia mzaha. Hawa ni watu wenye daraja ya juu ambao baba akiondoka mwenye nafasi ni babu, nafasi yake ni kubwa. Bibi nafasi yake ni kubwa, si kama watu wanavyochukua kwamba hawa ni watu wa daraja ya mwisho, watu wa kuwachezea, watu wa mzaha, watu wa kuwapuuza, watu wa kuwafanyia vichekesho. Hawa ni nafasi ya juu. Hawa ndiyo sababu ya kupatikana baba, hawa ndiyo sababu ya kupatikana mama. Na hata katika masala ya uwalii, baada ya baba ni babu, masala ya ndoa na masala mengine, ni watu wa daraja ya juu ambao wanapasa kupewa nafasi zao. Baba nafasi yake na mama ni kubwa. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye, mwabudu yeye Allah tabaraka wa ta'ala, na wazazi wawili kuwatendea wema. Wema huu ni wema wa wajib, si wema wa khiari, ni wema wa lazima. Wema wa lazima, si wema wa khiari. Wema umegawanyika katika sehemu mbili, kuna wema wa khiari na wema wa ihsani, kwa maana ya ihsani. Lakini huu ni wema wa lazima, ihsani ile ya wajib ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwa mtoto kumtendea mzazi wake wema huo. Wa bil walidaini ihsana. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuleta haki yake yeye ya kuabudiwa, kisha akaleta haki ya pili ambayo ni ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Na aya nyingi zilizokuja katika mfano wa aya hii, baada ya Allah kuamrisha haki yake yeye ya kuabudiwa, haki iliyofuatia ni haki ya kuwatendea wema wazazi wawili. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwatendea wema. Ramadhani inakaribia, kuna watu hawana ihsani na wazazi wao. Mtu anaweza akakaa mwaka, miaka miwili, hata simu na mzazi wake hana, hata mahusiano mema na mzazi wake hana, lakini huyu naye anajiandaa na Ramadhani, lakini hana wema na wazazi wake, bali haelewani na wazazi wake, bali mwingine anadiriki kumpiga mzazi wake, bali kumtuhumu mzazi wake kwamba ni mchawi anayemrogea watoto wake, bali mtu anamwambia mama yake, wewe mwanamke ni hasidi sana na wanangu, huko anaisubiria Ramadhani afunge Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, raghima anfu mri'in adrak abawaihi au ahadahuma falam yudkhilhuma aljanna, falam yudkhilhuma aljanna. Ameangamia, amekula hasara mtu ambaye amewadiriki wazazi wake wawili, baba na mama, au akamdiriki mmoja katika hao, alafu wasimuingize peponi, yani isiwe wao ni sababu ya yeye kuingia peponi. Wazazi wawili amewadiriki akiwa na nafasi yake, ana uwezo wake, ana nguvu zake, amewadiriki katika kuwa anajitegemea, tayari ni mtu anajitegemea, hata kama hana uwezo wa mamilionea, uwezo wake ni mdogo, lakini amewadiriki wazazi wake akiwa na nguvu, alafu akawacha kuwatendea wema mpaka wakafa wazazi wake. Mtume anasema mtu huyo amekula hasara. Na wakati Mtume anazungumzia maneno haya, hii ni dua iliyosomwa na Jibril. Mtume akaambiwa itikie amin. Dua iliyosomwa iliyoombwa na Jibril katika mambo matatu. Katika moja ya mambo matatu ni hili jambo la kwamba mtu amewadiriki wazazi wake wawili akiwa amebalighi na akili zake, kisha akaacha kuwatendea wema, akawatupa wazazi wake. Wengine anaambiwa na mke, chagua kati ya mzazi wako na mimi, chagua kati ya mzazi wako na mimi katika hii nyumba, ima abaki mzazi wako mimi niondoke, au mzazi wako aondoke mimi nibaki. Na mtu kwa ujasiri kabisa anamuondoa mzazi wake kwa sababu mke kasema ataondoka yeye asipoondoka mzazi. Mama, utanivunjia ndoa yangu, ondoka, rudi kijijini, nitakuwa nikikutizama, lakini hapa usikae mama. Mama ambaye alikuwa anaweza asile vizuri, anaweza asivae vizuri, anaweza asifanye ambayo alikuwa akihitaji kuyafanya kwa ajili ya muone mwanawe katika hali nzuri, amuone mwanawe ana furaha, amuone mwanawe amechangamka. Mama alafu mtu mara moja tu, mke bwana, msimtaki mama yako, ima niondoke mimi au aondoke mama yako. Kwa ujasiri mkubwa mtu anamuondoa mama yake, kisha baada ya hapo hana habari naye, hana habari na Wazazi wake. Kisha watu kama hawa ikifika Ramadhani anaalika watu nyumbani kwake wakafuturu, marafiki zake kina nani. Mtu huyo amekula hasara, wala hatonufaika na chochote katika Ramadhani. Na haya ni mazoea yetu wote wote tunayo. Na mfano mdogo, ukiingia wakati ule wa Ramadhani, watu wanashughulika na kuwatafutia watoto wao nguo za sikukuu kwa juhudi kubwa, hakikishe mwanawe kavaa akapendeza. Lakini mama yule ambaye alikuwa akimsumbua baba, nataka lazima mwanangu avae. Mama kama baba hana uwezo, anakwenda kuuza doti za kanga, anakwenda kuuza vitu ambavyo hakuwa akihitaji kuuza, mwanawe avae apendeze. Baba alikuwa anakwenda kukesha, fanya kazi ngumu kuhakikisha anapata, mwanawe avae apendeze siku ya Idi. Baba amekuwa mtu mzima na mama mtoto, siku ya Idi anaanza kuwafikiria wanawe na mkewe, hana habari na wazazi wake, hana habari na wazazi wake, wala sikukuu wala Ramadhani, hana habari na wazazi wake. Hajui Ramadhani wanafuturu nini, hajui Ramadhani wanakula nini, hana habari. Kwa hiyo huyu amekula hasara. Mambo ambayo yatapelekea tunufaike na Ramadhani hii iliyo mbele yetu ni kuhakikisha wazazi wawili tunawatendea wema. Kama mtu aliwakata wazazi wake wawili, basi awarejee wazazi wake wawili, awatendee ihsani wazazi wake wawili, awaombe radhi wazazi wake wawili, na awawahi kabla hawajaondoka katika hii dunia. Wakiondoka katika hii dunia hali ya kuwa hawako radhi naye, huyo amekula hasara, amekula hasara na ameangamia. Kwa ili tunufaike na Ramadhani iliyo mbele yetu, kubwa zaidi ni kuwajali wazazi wawili. Ramadhani imekaribia, hangaika. Kama wazazi hawako mjini, basi hangaika, watafutie chochote, watangulizie hata na kama kilo 2 za tambi, kilo 3 za tambi, hata kama sukari kilo 2, walau waanze Ramadhani na wao wakiwa na furaha, si wanafunga Ramadhani wanakunywa maji, wanashindia uji, wewe huku una raha zote, una uwezo. Wazee mara nyingi hawapendi kuondoka katika miji yao, lakini una uwezo wa kuwasogeza wazazi, jamani, Ramadhani mfunge hapa, au hata kama ni mwanzo wa Ramadhani, hata kama ni mwisho wa Ramadhani, lakini wasogeze, watendee wema. Kumbuka pale walipokuwa wao wakikukumbatia wewe wakati ni mdogo, wakati huna uwezo, basi na wewe wakumbatie wakati huu. Sote haya yatapelekea Ramadhani zetu kutupeleka katika uchamungu kwa kuwatendea wema wazazi. Ama tukiendelea na kuwatupa na kuwadharau, basi hata ufunge wewe milele, funga yako haitokusaidia kwa lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa umemuasi Allah katika kuwatendea wema wazazi wawili ambao ni wema wake. Waffaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu wa yarda. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم احفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا بالصيام والقيام. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.